Ili uwe kiongozi bora ni lazima uwe na uzalendo, uadilifu, umoja na usimamizi imara utakaosaidia kuweka maslahi mazuri kwa wananchi. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Haruna Ali Suleiman, wakati akifungua warsha kwa wadau wa Jukwaa la Vyama vya Siasa Tanzania katika ukumbi wa hifadhi ya jamii ZSSF Michenzani Mall. Mheshimiwa Haruni amesema kiongozi bora huendesha nchi kwa uzalendo wa dhati kutoka moyoni na huacha matamanio yake binafsi na huangalia zaidi hali ya maslahi ya wananchi wake.
Warsha yetu hii au kongamano letu hili lina madhumuni makubwa kutoa taaluma kwenye masuala mazima yanayohusiana na masuala ya rushwa, yaani kuepuka kujiingiza katika vitendo vya rushwa. Mimi nakuja na principle za U4, 4 U's. U ni herufi ya katika alfabeti za Kiingereza inakaribia mwisho mwisho huku. U, V, W, X, Y, Z. U ya kwanza ambayo ni very important, sote tuwe nayo, ni patriotism, yani uzalendo. Huwezi kuendesha nchi, huwezi kuendesha chama kama huna patriotism, huna uzalendo. Kwa kuipenda nchi yako kwa dhati kabisa, kuacha yote maslahi yako binafsi na kuweka maslahi ya taifa mbele. U ya pili ni hii ambayo nimezungumza ya umoja, kujenga umoja sote, kwa sababu we are all fighting for one thing, kuleta maslahi mazuri ya nchi yetu kwa wananchi wetu. U ya nyingine inayofuata pale inakuja ni U ya uaminifu. Ndio inapokuja hii workshop ya leo, yani mapambano haya ya rushwa na mengineyo. Lakini ukishapata U ya tatu na U ya nne inakuja, unasimamia yale yote kwa watu walio chini yako. Je, yale matatu ya kwanza, U za kwanza zinafanya kazi vizuri? Kwa kuwa na usimamizi mzuri. Uzalendo, umoja, uadilifu na usimamizi. U nne hizi ukizisimamia vizuri utafika mbali sana. Na unapokuwa mwaminifu, rushwa huna habari nayo. Mimi napata shida sana wakati mwingine, hasa mnapokabia chaguzi hizi. Sasa ni waziri ambaye nimepewa jukumu la kusimamia taasisi hizi ZAECA kwa hapa Zanzibar. Mambo ya utawala bora yako kwangu. Sasa baadhi ya waheshimiwa wanakuja na bwana, mimi watu wako wamenikamata, kuna nini? Ndio wamenionea tu, mimi nimekaa na wananchi wangu wa chama wangu, nimekaa nao wapi? Kijiji X, yeye natoka Y. Sasa huku kwani usikae kule kule Y na wananchi wako wamekuja huku X? Ndio kwenye fursa tu, nyumba yangu iko huku na nini? Haiwezekani. Unawaita kule na sufuria ya pilau inaonekana pale, na pengine bahasha ziko pembeni zimetengenezwa kabisa. Umeondoka huko kijijini kwako kwenye jimbo lako, umekuja huku kutafuta nini? Na umesafirisha kwenye gari umewaleta watu. Mambo kama hayo hatuletei. Na masuala ya kiongozi yote ambaye anatoa rushwa sio kiongozi mzuri, mimi nakwambieni. Unanunua kura, unanunua wanachama wako, hatima yake utakuja kuwadhalilisha wale na hawatopata kila ambacho wanakihitajia.
Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, Ndugu Crispin Francis Chalamila, amesema rushwa katika uchaguzi ni tatizo la dunia. Ukweli huo haujawafariji na badala yake huwapa msukumo zaidi wa kubuni mikakati ya mbinu za rushwa kwenye chaguzi, kwa kuwa rushwa ina madhara nchini.
Mheshimiwa Waziri, leo tumekutana hapa kwa madhumuni ya kujadiliana kwa pamoja wajibu wa vyama vya siasa katika kuzuia na kupambana na rushwa nchini. TAKUKURU na ZAECA tunaona warsha hii imekuja wakati mwafaka sana, ikizingatiwa kuwa mwaka huu 2024 tutakuwa na uchaguzi wa viongozi wa ngazi ya serikali za mitaa na mwakani mwaka 2025 tutakuwa na uchaguzi mkuu wa Mheshimiwa Rais, wabunge na madiwani. Tunasema wakati huu ni mwafaka kwa sababu vitendo vya rushwa ni kati ya vikwazo vya kuwa na uchaguzi huru na unaozingatia misingi ya haki na usawa. Tunafahamu kuwa rushwa katika uchaguzi ni tatizo la kidunia, ila ukweli huu haujawahi kuwa faraja kwetu. Badala yake umekuwa ni ukweli unaotupa msukumo zaidi wa kuendelea kubuni mikakati ya kukabili vitendo vya rushwa katika chaguzi, kwa kuwa rushwa katika chaguzi zina madhara kwa mtu mmoja mmoja, jamii, vyama vya siasa na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri, ikumbukwe kuwa lengo kuu la serikali kama inavyopewa wajibu huo na ibara ya 8 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu kidogo B cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 ni kuleta ustawi wa wananchi. Hata hivyo, lengo hili haliwezi kufikiwa iwapo kutakuwa na rushwa ndani ya vyama vya siasa ambavyo ndivyo vinavyotoa wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi.
Naye mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar, ZAECA, ndugu Ali Abdalla Ali amesema rushwa ni vitendo vya uhalifu vinavyokwamisha maendeleo ya nchi katika nyanja mbalimbali ikiwemo ukuaji wa demokrasia na utawala bora.
Vitendo vya rushwa ni uhalifu unaokwamisha maendeleo ya nchi katika nyanja mbalimbali zikiwemo ukuaji wa demokrasia na utawala bora. Ili kuweza kudhibiti uhalifu huo, ni vyema kila mmoja wetu kuwa tayari kujitoa na kujitolea katika kuzuia na kupambana na vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi. Natumai kuwa warsha hii tutaitumia vyema kwa majadiliano ya pamoja kupitia mada ambayo imeelezwa kwa wajibu wa vyama vya siasa katika kuzuia na kupambana na rushwa. Tukitumia jukwaa hili litasaidia sana kwa upande wa taasisi zetu kuweza kupata maoni na ushauri mbalimbali ili itakayokuwezesha kuweza kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi wakati wa uchaguzi huo, lakini pia kabla ya uchaguzi huo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ZAECA inaomba mashirikiano ya dhati katika kufanikisha udhibiti wa mapambano dhidi ya rushwa na uhujumu uchumi nchini, kwani wajibu wa kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar si wa ZAECA peke yake, bali ni wetu sote.
Warsha hiyo imewashirikisha wadau wa Jukwaa la Vyama vya Siasa Tanzania na imeandaliwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU wakishirikiana na Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar.